Finali.
Ya. Afu sema robo finali ya kishindo. Robo finali ya kishindo. Afrika Mashariki na Kati hakuna mtu aliofunga Mwarabu zaidi ya goli 4. Tutazungumzia Kenya, Tanzania, Uganda. Hakuna Mwarabu yoyote alofungwa zaidi ya goli 4 zaidi ya Yanga peke yake. Kwa hiyo tumeingia robo finali ya kishindo. Jiji zima limetulia na mwangalia Yanga sasa anakifanya nini. Na nimeendelea kukwambia, nilikwambia juzi Taifa, na naendelea kukwambia ile nginja nginja tulioiona ile ngoma mpaka finali ya klabu bingwa Yanga tunaingia.
Mpaka finali.
Mpaka mechi ngumu ilikuwa Yanga ni ile ya juzi ya Mwarabu peke yake. Yani ile ndio finali yetu sisi. Tumempiga Mwarabu goli 4, robo finali, robo finali ngoma nusu finali, nusu finali cheza finali. Yanga ile ambayo unaiona. Sisi waga tunaga ile mambo ya kutisha tishia, sio kila mwaka sisi tuishe sio robo tu, robo tu, robo no. Sisi moja kwa moja nikwambia mwa safari tunacheza finali, no. Finali ya klabu bingwa tunacheza. Na nilikwambia mapema. Kuna siku nakumbuka kuja nyumbani nikakwambia yule Gwede yule ndo ataipeleka Yanga kwenye robo finali. Ukaniambia Gwede yule, nikamwambia yule yule. Umeona? Mimi maneno yangu aga tupige chini. Umeona Gwede yule? Kimoja chapo watu wao wananchi yao robo finali. Wenzetu wanabaki kulialia, oh, tunamsubiria nani, tunamsubiria nani, si tayari. Sisi hatuna mguu mmoja kubahatisha, si mguu mmoja upo ndani, mguu mmoja uko nje, no. Sisi tumepita moja kwa moja, njia hii hapa imenyoka. Taa kijani ishawaka. Sisi tofauti na wao, tia maji tia maji. Tukija yule wanampangia matokeo tunamfunga yule. Sisi hatupo hivyo wewe. Sisi nampiga mtu moja kwa moja.
Mchezo mmoja mkononi lakini mshatinga robo finali ikiwa ni mara yenu ya kwanza.
Ya, kwa mara ya kwanza ni kweli. Ila sisi waga kitu hizi kitu chochote. Unakumbuka hata mwaka jana ilikuwa kwa mara ya kwanza kushiriki kombe la shirikisho. Na Mungu akajitahidi tumeshiriki tukapita, nikakwambia mechi ambayo tunacheza hii ndio ilikuwa mechi ya finali yetu, ilikuwa sijui na nani vile hapa tukatoboa. Ile ya nani? Ya nani wale na acha wale na nani wale ya ile ndio ilikuwa finali yetu.
Marumo US Monastir.
Na tukawaambia tumetoboa hii hapa, hii ngoma inaenda mpaka finali. Na hii tumekwambia tumetoboa mechi ya juzi. Hii nakwambia mpaka tunaingia finali klabu bingwa. Sisi ndio watu wa kwanza tunataka tuwafundishe nini finali klabu bingwa sisi tunavyocheza. Sio wao kila mwaka wanaisha robo finali.
Tunakwambia lazima tukonze kama robo ili upate uzoefu msimu ujao uende kuna hatua ya mbele.
Kwani uzoefu umesikia suruali ile kila siku sema uivae kila siku upata uzoefu? Ile sio suruali babu. Watu kijiji utavyojipanga, wao wamejipanga na wamejipanga hivyo kila mwaka washinde robo finali. Sisi tunajipanga hivyo kila mwaka tuishie robo finali, no. Wao malengo yao, unajua kila mtu kile kitu anaenda kwa malengo. Kwa ndio malengo akajipanga kila mwaka aishie robo finali au kila mwaka achukue ligi tu ya Tanzania basi alizike. Sisi tumejipanga, tulijipanga sisi tuingie hatua makundi. Umenielewa? Ya klabu bingwa. Hatua makundi tumetoboa. Tukajipanga tuingie robo finali, robo finali tumetoboa. Tumeangalia hizi timu zenyewe zinazoshiriki mwaka huu, hakuna timu. Ndio maana kwamba sisi tumejiweka malengo kutoka timu zetu tumeziangalia, tumejiweka malengo. Tunacheza finali ya klabu bingwa.
Lakini hapo nyumba Yanga mbona hata mpinzani wenu hajapangwa kimu na malengo makubwa sana hivi?
Kutoka timu zenyewe mimi nafuatilia mpira na napenda mpira na najua mpira. Umenielewa? Hizi timu zenyewe za Afrika zilizoshiriki klabu bingwa nimeangalia. Ni za kawaida tu yani, hizi za kawaida tu. Hakuna timu ambayo kuisumbua Yanga. Ndio maana nakwambia hii nginja nginja na kuelekea mpaka finali ya klabu bingwa. Alafu sasa tuwafundishe wao nini maana ya mpira. Sio tutatia aibu kila mwaka ndio robo finali wanarudi hapa. Kila mwaka tutatia aibu tu kwa robo finali wanapiga 5 4 wanarudi hapa. Sasa tuwaoneshe nini maana ya mpira. Tunacheza finali sisi.
Bwana, robo finali kwa mara ya kwanza mpaka msemaji wenu Ali Shaban Kamwe alipata kama shtukizo fulani akakimbizwa hospitali ya Aga Khan.
Yeah. Ile sio yeye, hata mwenyewe Taifa sasa nikuta pale. Nikawa nimedua kwa nyumba yangu ambayo nimedua. Sikuamini. Wewe kumfunga Mwarabu nyumbani kwako sio kazi ndogo rafiki yangu. Hii ukisikia maana kila mmoja ashinde kwake ndio ile ambayo tumethibitisha sisi, kila mmoja abidi ashinde kwake mashindano haya.
Lakini kufunga Mwarabu sio kazi ndogo, mbona Wydad anakuambia amekufa sana hapa na Al Ahly?
Wamefika wapi baada ya kufunga Wydad? Na Wydad wamefika wapi? Washafunga goli 4. Washafunga goli 4, washafunga goli 3. Huyo Wydad la nani kazi nani la nani hapa Wydad nani laja hapa sikafunga goli 3 hapa. Wakawa mimi wakawa na viatu. Sisi ndo timu ya kwanza Yanga kumfunga Mwarabu pale goli 4. Na sisi tunataka tuwafundishe kwamba sisi ndio tunataka kuwafundisha, ndio timu ya kwanza Yanga kucheza kombe la shirikisho fainali katika nchini Yanga. Na ndio timu ya kwanza ambayo itacheza fainali ya klabu bingwa ni Yanga katika nchi hii. Alafu watatufuata sisi. Watakiwa watu tuige sisi wenzetu tunapita njia gani?
Sasa nyumba yangu hoja ulio unatoa wapi?
Timu yangu niliokuwa nacho na kikosi changu nilichokuwa na viongozi wangu na viongozi wazuri na imani na viongozi waliosoma. Hatuna viongozi wana siasa sisi wa mpela mpela. Wenzetu wana viongozi wana siasa. Wanaitwa maziko si maziko juu jamani nimemuona tu nimemuona. Anakuja mwezi huu sasa mambo hayo.
Nani Manzoki?
Manzoki sasa wanakuja pale kina Zizikina waona Zikia anakuja afanya kazi. Anakuja Max unamuona Pacome zoa zoa yule, unamuona balaa lile. Sisi hatuna mambo sio ulete mchezaji njiti, hatuna mambo kama hayo. Kwanza sisi tuambie mshambuliaji wetu Gwede, sisi hatuna deni naye. Bado wao na washambuliaji wao manjiti. Na nilikwambia Gwede anatupeleka sisi robo finali na yule pale katupeleka robo finali. Labda wenzetu manjiti wao watawapeleka wapi? Sisi Nasajili babu wewe, sasa tupige kelele babu kama wao. Wanaita mchezaji njiti namna hii, atapeleka robo finali mchezaji kama yule. Wewe hata mimi mwenyewe Simba nataka kunisajili, unadhani mimi na lasta, unajua mimi najua mpira. Wewe mchezaji kila anajua kila na lasta anajua mpira. Haiko hivyo. Sisi tunataka tuwafundishe Simba nini maana ya mpira kwenye nchi hii. Sisi tunataka tuwafundishe. Juzi mama katoa milioni 40. Na mama ataendelea kuchukua mama mpaka mama atasema jana wanangu we. Sasa hivi sasa milioni 40 tu. Kila goli mnakuja kukaa kambi Ikulu. Kila goli moja mnapopata mje kukaa kambi Ikulu. Sio milioni 40 tu. Yanga sina mpala mama bwana. Wafikiri sisi kama wao tia maji tia maji tia maji tia maji juzi eti mchezaji mkubwa mchezaji wa kimataifa wewe na golikipa. Wewe na goli hili golikipa kalala huku unapiga pembeni. Alafu hebu kwanza jaribu kwanza kutenganisha kati ya maji na mafuta. Huu ndio muda umefika kutenganisha kati ya Simba na Yanga. Hii Yanga ishakuwa level nyingine. Wewe goli aloshinda Mudathir haya. Niambie Simba mchezaji gani anaweza kushinda goli kama hata katika nyonga? Lile goli la Mudathir haya achana nalo. Mchezaji wote wa Simba na uzee ule aliokuwa nao akipiga goli kama lile lazima nyonga ikatike lile. Hii nyonga lazima hapo hapa na la chini arudi tena uwanjani. Wewe sana kama goli alishinda nani juzi alokosa ile nani alokosa Kanuti. Goli alokosa Kanuti. Lile goli ile mchezaji wa Yanga wote akosi. Sio wachezaji vijana. Wachezaji wale vijana. Lakini Simba wachezaji wale wazee ndio maana hata Kanuti ile goli kalikosa kashindwa kujikunja jinsi ya kushinda ile goli. Umeelewa? Yanga sisi wachezaji vijana viungo vinataka. Ila wachezaji wa Simba viungo vinataka, akili inataka viungo havitaki. Viungo vimepinda kama mimi mzee mwenzao. Lakini Yanga pale umeona ile goli aloshinda nimekwambia Mudathir. Ile goli la Mudathir mchezaji wa Simba yote hakuna anaweza kushinda goli kama lile. Ndio maana nikwambia huku kuna wakati ufike wa kutenganisha kati ya maji na mafuta. Mafuta kae pembeni, maji yakae mafuta. Ndio wakati ambao umefika. Kala yeye kaja yeye kala 5. Kaja polisi kala siu 7 5. Kaja JKT kala 5. Kaja huyu Mwarabu naye kala 5. KMC kala 5.
Jamhuri.
Jamhuri siu kala 5. Sasa si nani sasa tuletee. Kama yeye anasema kama yeye anaona wabovu naye mbovu vile vile. Maana yeye mwenyewe kala 5. Wale sio wabovu, yeye mwenyewe mbovu vile, mwenyewe kala 5.
Wazungumzie Waarabu bwana, nyumba Yanga wapenzi.
Ah, huwezi kwa kuzungumzia Arabu ya kuzungumzia hao Arabu wa Msimbazi. Lazima kutaka kudokonyoa vizuri udokonyoa na hao Arabu wa Msimbazi. Wao Arabu Msimbazi wale Waarabu nakwambia wale wabovu wakati mwenyewe kala 5 kama kasimama. Miguu kama kafungwa mizimu kafungwa nani? Kafungwa vyuma. Kala 5 yeye mwenyewe pale kwa Mkapa afu mwambie Mwarabu mbovu. Kwa hiyo kama Mwarabu mbovu naye mbovu, KMC mbovu. Mzuri Yefu peke yake.
Eh bwana.
Ndio mzuri Yefu peke yake.
Nyumba Yanga mara baada ya mchezo kutamatika, Rais wa Yanga Engineer Hersi Said aliongea kwa hisia sana.
Lazima ongee kwa hisia kutokana na ile kitu wana Yanga walikuwa wakitafuta muda mrefu ya kutinga robo finali. Tumetinga robo finali ni faraja. Lazima mwenyewe unaona siku zile niko naongea nikavyo sitaki kuona nyumba Yanga vipi nikwambia, yani siamini kama Yanga kweli tumetinga robo finali. Yani kwa tuamini miaka 20 karibu miaka 28 tumetinga juzi robo finali. Wote nafikiri ni kitu cha mzaa mzaa. Sasa ndio nakwambia sisi nataka tuwaoneshe hao ni nini maana mpira kwenye nchi hii. Umeelewa? Sisi nataka tuoneshe nini maana mpira katika nchi hii.
Wapinzani wenu wakijinasibu kwamba wao wanaitafuta robo fainali ya 4 ya CAF Champions League.
Wao wanatafuta robo finali. Miaka yote robo finali, sisi tunatafuta nusu, tunatafuta finali. Wao wanatafuta robo finali, sisi tunatafuta finali. Sisi robo finali tushapita. Kwa sababu tumepita robo finali kwenye nani? Kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo tukae sasa tumesema tunatafuta robo finali. Tunatafuta robo finali. No. Sisi sasa tunatafuta finali na tunacheza, mimi nakwambia. Tunatafuta mwenyewe, mimi nitafuta. Na tunatafuta nyumba Yanga nimeona kweli umecheza full finali. Sisi watu sio sisi tofauti na wao bwana. Sasa sisi tupo kisiasa. Sisi tuko kisiasa, sisi tupo kimpira kwenye nchi hii. Wao ndio wapo kisiasa, sisi tupo kwenye mpira, kimpira kwenye nchi hii.
Kwa nini unasema hapo kisiasa?
Tunaona mambo yao na ngope ngope kama watoto wadogo, mara bilioni 20, bilioni 20 kwenda julikani. Mara wanaleta wachezaji manjiti wale. Wale hivyo wewe kama wewe kwa una malengo na timu yako. Unaona kama mchezaji kama Baleke, unaona kama mchezaji kama Moses Phiri, ukaleta wale manjiti, wewe una malengo kwa na timu yako.
Bwana.
Kwa hivyo mwenyewe kusoma hujui picha, kusoma hujui picha uioni. Wewe niambie wale mafodi wao wawili walioleta, yupi pale ambao unaweza ukamwambia huyu kiwango chake kinafana na Baleke au kinafana na Moses Phiri? Ni nani pale? Katika mafodi wawili wameleta. Nakwambia kuna watu vilabu vyao wanaendesha kisiasa na kuna watu vilabu vyao tunaendesha kimpira. Sisi tupo kimpira. Wenzetu wao wapo kisiasa.
Lakini hapo nyumba Yanga kwa mafanikio yenu haya ya kimataifa, mshatinga robo finali, mshacheza finali ya CAF Confederation Cup. Kwenye peji ya Simba leo ikichapisha kwamba wao ni kama wamewaamsha nyie usingizini kwenda kupambana kimataifa.
Kwani hujawahi kuona mwanafunzi akamzidi master?
Unajua kuona hiyo?
Wewe unakubali kwamba ni mwanafunzi?
Mwanafunzi akapigwa na master wake. Sawa, sisi hatukatai.
Unakubali mwanafunzi?
Sawa, sawa, sisi hatukatai. Sisi tumejifunza kutoka na kwao. Na sisi kwa kitu wasokejua. Sisi kipindi kile wakati wao wanaenda robo finali, wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi. Sisi walikuwa tunatuma sana. Na tulikuwa tunaumia kama wanavyoumia wao sasa hivi. Umenielewa? Leo sisi kwa zinauma. Na ndio maana sisi tunapata zina nafasi hata kuzichezea. Umenielewa? Wao wanapata nafasi wazichezea miaka minne mfululizo wanapata nafasi wazichezea. Sisi wakati wao wanavyoenda tena sasa, nafasi tutaipata lini? Tuko naumia.
Kwako nyumba yako tunakubaliana kwamba nyumba Yanga
Umenielewa? Alafu sisi tuambie sasa, tuambie. Sisi hatuwashi moto kwenye viwanja vya watu. Wao ndio kuwasha moto South Africa kule. Sisi hatuwashi moto kwenye viwanja vya watu. Kombe la shirikisho anacheza na Orlando Pirates, aliwasha moto kule. Sisi hatuwashi moto. Sisi leo ilikuwa natuuma tuje sisi tunashiriki hao kila mwaka. Alafu kila mwaka wanavyoshiriki wanaisha hizo robo finali. Ukiwapeleka kwenye shirikisho robo finali. Ukiwarudisha klabu bingwa robo finali. No. Sisi tumeingia katika shirikisho mwaka huu finali moja kwa moja. Mwaka mmoja ndio timu ya kwanza duniani ambayo ingia katika mwaka mmoja mwaka huu kwenye shirikisho ikamaliza mashindano makubwa kama ikacheza finali. Mwaka ndio timu ya kwanza duniani.
Kuingia robo finali.
Moja solo robo finali nimekwambia, robo ambayo katika kombe la shirikisho ikaingia mwaka huu na mwaka huu ikacheza finali.
Nyumba Yanga kwa tukubaliana kwamba katika upande wa kimataifa Simba ni kaka zenu.
Usiniambie kaka yangu. Usiniambie kaka yangu Simba.
Wakubwa zenu.
Nimekwambia Simba kipindi hiko anavyoshiriki katika mashindano ya kimataifa, mimi leo ilikuwa inaniuma. Ilikuwa inaniuma vipi? Zile timu zenyewe kama kuna ule msimu wa corona, Simba kwa anashiriki. Timu kibao zilikuwa zimeshuka, umeelewa? Ule ndio kwa msimu wa Simba kufanya vizuri, umeelewa? Lakini baada ajipange afanye vizuri na kuwasha moto South Africa kwenye viwanja vya watu. Yaani baada ajipange afanye vizuri katika kombe la shirikisho afanye vizuri. Yeye anakuwasha moto South Africa. Na ule ndio kwa msimu wa Simba kuchukua kombe la Afrika au kuchukua kombe la nani la shirikisho. Ushanielewa? Timu zilikuwa tayari kibao zishaathirika na corona. Ndio ilikuwa wakati wake. Ndio maana sisi leo ilikuwa natuma na Yanga. Simba anapata nafasi kama inachezea vipi? Ndio maana sisi tunasema tunapata nafasi tunaifanyia kazi. Sio, umenielewa? Na tunaenda, nimekwambia nukuu maneno yangu nakwambia. Yanga nimekwambia mechi ya finali yake ilikuwa ile ya juzi pale Taifa. Mechi iliyobaki yote Yanga nimekwambia hii nginja nginja mpaka finali ya klabu bingwa.
Nyumba Yanga mna mechi dhidi ya Al Ahly Cairo, mechi ambayo itaamua nani ya top group.
Na hiyo mechi mimi naisubiri kwa hali na mali. Wenzetu wanapata suluhu kule Cairo. Sasa kumpiga mimi kule kule kwake. Hali ile sio hali ya miaka miwili ya nyuma au miaka mitatu ya nyuma iliyopita. Ila yani ya kawaida tu, yani ya Mwarabu huyu wa juzi. Mwarabu wa juzi mzuri kuliko hata Al Ahly.
Si ndio bingwa mtetezi?
Nimekwambia Al Ahly ni timu ya kawaida. Shangaa ndugu zetu tumpata nao sumbugila mbugila tu wale. Sio wenyewe si basi tu hapo tumechezea sisi wenyewe tu juzi hapo tumetoka nao suluhu timu kama ile. Tumecheza sisi wenyewe juzi. Yeye anakupiga nyumbani kwake yule. Kwake yule anakufa. Sisi tunaongoza kundi letu. Alafu namtaka nimesikia chini ya kapeti. Mawili. Tunaweza kukutana na Aseki au tukakutana na ndugu zetu. Sasa kama tukutana na ndugu zetu, mimi naomba ndugu zetu wasipangiwe na sisi. Tutapoteza kabisa katika soka la mpira duniani. Nakwambia hiyo tetesi nimeipata. Inawezekana tukakutana na ndugu zetu tukakutana na Aseki. Bora kukutana na Aseki kuliko kukutana na ndugu zetu, tutapoteza kabisa katika ulimwengu wa mpira.
Kama ukitaka kukutana na ndugu zako inabidi utop group. Simba mpaka sasa hivi ni mtu wa pili kama akishinda mechi yake. Aseki atakuwa ndo ana top group. Kwa wa kwanza na wa pili. Kama unataka kuwa mtu wa kwanza.
Kwanza atashinda. Atashinda.
Basi tuingie kwenye game hiyo.
Labda atashinda na njaa.
Mnyama dhidi ya Jwaneng Galaxy, mechi ya kisasi kwa mnyama. Mara ya mwisho walipoteza dhidi ya Jwaneng 3-1. Na wanarudiana tena Jumamosi.
Labda atashinda na njaa. Wallahi nakwambia. Mimi nimekwambia wanafuatilia mpira. Umenielewa? Mimi niko nataka kupoteza muda wangu mimi nifuatilie mpira. Mimi stari yangu ni mpira. Nadhani mwenyewe unanijua. Mimi stari nyingine yote zaidi ya mpira na nyumbani shemeji yako. Ndio stari zangu peke yake ni mbili. Umenielewa? Kwa hiyo mimi jinsi ninavyomuona Galaxy, umenielewa? Na jinsi ninavyomuona Simba. Galaxy kama atasema bwana mimi naenda kuchoma matokeo Tanzania, Galaxy anatoka na matokeo mazuri tu. Kama Galaxy atasema serious na kuchoma matokeo Tanzania, anatoka na matokeo mazuri tu. Simba ni timu ambayo ya kawaida tu. Umenielewa? Simba ukikamata kati tu, ipress irudi nyuma, Simba anapata matokeo. Simba hajui kuforce mbele. Ndio maana nikakwambia kama wewe ni kocha, kama wewe ni kiongozi, unajua mpira na kocha timu yako anataka ende mbele. Huwezi ukamwacha mtu kama Bareke ukamleta ule njiti. Umenielewa?
Fred Michael Koblan goli 15 Zambia.
Babu, umesema wapi Zambia? Hii TZ baba. Vitu vitu tofauti baba. Toa mfungaji bora Ufaransa ukimleta hapa unaweza kusifanye vizuri. Hii TZ baba. Mambo tofauti baba.
Wenyewe nakwambia kuna Ivory Coast anayefeli Tanzania.
Eh?
Hakuna Ivory Coast anayefeli Tanzania.
Wapo rofeli kama huyo Koba na goli ngapi mpaka sasa hivi?
Si bado bwana.
Ah, bado wapi?
Lakini wao sasa hapa tunawaona.
Baba, kitu si umekiona kile juzi baba, mtu kakipiga ngoma hii hapa baba. Kapeleka watu robo finali.
Au sio?
Sisi wakatubatishi sisi, mngombe nakwambia sisi sio na siasa. Sisi tunacheza mpira. Umeelewa? Sisi tunacheza mpira, sisi sio na siasa. Ushanielewa? Sisi hatuna siasa. Sisi tumejipanga kwenye mpira na Tunacheza mpira. Hao wote ndio wapo kwenye kisiasa. Ushanielewa? Yeah.
Kwa hiyo mnyama unaonaje anaibuka na ushindi kwenye mechi hiyo?
Chochote kimkute. Chochote kimkute.
Si uzalendo.
Chochote kimkute. Hatunaga wazalendo sisi timu mbili hata siku moja.
Kwa nini hamnaga uzalendo?
Hatunaga wazalendo. Wewe ulimuona siku Mzalamu kwa kwambia naitakia ushindi Yanga? No, hatunaga wazalendo, chochote kiwakute. Ndio maana nakwambia Galaxy kama atakuja vizuri, Galaxy atapata matokeo ndani ya nchi hii.
Mna tabia kuwapokeaga vipi Galaxy mtampokea?
Hatuwezi kumpokea. Yeye kutokana na mwenye Galaxy ni mwenyeji kuliko hata sisi. Galaxy akija hapa tilipo yake ya pili.
Au sio?
Hata tilipo ya kwanza Galaxy alikuja hapa mwenyewe kapatuka kapata goli 3 hapa. Akatoboa. Hata safari hii ndio maana nakwambia Galaxy bado ana nafasi ya kupita. Kama Galaxy atakuja atajiandaa vizuri atapata matokeo. Simba ni timu ambayo ya kawaida. Ushanielewa? Galaxy kama atajipanga atapata matokeo. Simba ni timu ambayo ya kawaida tu. Ukisema bwana mimi natoa pointi 3 kwa Simba, ukiwa sasa unachukua unaondoka na pointi 3.
Wewe kawaida unaona wapi?
Nimeiona Simba. Mimi kama nafuatilia mpira. Kesho kutwa Simba anacheza Chamazi, mimi nipo. Nimekwambia mimi Simba naiangalia mwanzo mpaka mwisho.
Na wakati katika mashindano ya CAF Champions League Simba imeruhusu goli 2 pekee. Tofauti na Yanga mpaka sasa imeruhusu goli takriban 4.
Lakini nimetoboa.
Goli 5.
Aluruhusu goli 2, yuko wapi mpaka sasa hivi? Mguu ndani mguu nje.
Sana tiketi yake mechi ya mwisho.
Atashinda?
Bwana nyumba Yanga, hebu waage wapenzi, mashabiki na wanachama wa klabu Yanga Africans na wadau wa soka wote Tanzania kwa ujumla.
Ya. Mimi nashukuru freshi, nashukuru Mungu, umenielewa? Wana Yanga tuendelee kuwa na furaha. Hilo ndo kubwa. Tupembe vifua mbele. Nani atatusumbua sisi bana wewe? Huyu atatusumbua sisi, tumempiga goli 5. Huyu anatusumbua katika nchi hii.
Nani?
Tumegonga goli 5. Sasa tusumbue nani sisi? Akipiga kelele naambia wewe mwenyewe sio umekula goli 5 umekula.
Kwenye kuwasumbua Yefu tu.
Sasa piga kelele, sasa piga kelele ya nini? Ye Yefu na Yefu yupo Mbalali huko. Sasa mpaka Mbalali huko wapi? Sisi nchi hii hakuna hapa Dar es Salaam hii au nchi hakuna mtu akutusumbua. Huyu anatusumbua sisi, tumepiga goli 5. Alikwambia mbovu, yule mbovu ambaye mwenyewe mbovu mkula 5.
Hasa nyumba Yanga, Yefu na Simba nani ana quality?
UEF kaitoa kaifunga Yanga. Simba na quality.
Kwa kifunga Yanga na quality.
Sasa tumefunga timu kubwa babu Afrika, lazima uwe na quality. Sasa Yanga Simba kala goli 5 na quality gani mbele ya Yanga? Kala 5 kama kasimama. 5-1 moja yenyewe papato papato papato. Wana quality ataongea nini? Meta niambia nini mwana Simba? Yaani mwana Simba sasa akiongea na mwana Yanga, wewe mpuuze pia na kiatu anaonekana yote machizi. Mwana Simba akipiga kelele na mwana Yanga, wewe mpuuze kwanza kwa kosa hapo kileleni. Yeye ana mwaka wa pili hajakaa kileleni hata nusu saa. Mwaka wa pili hajakaa kileleni hata mwezi huu mmoja. Mimi nipo kileleni naongoza ligi la kwanza. La pili nipo robo finali. Yeye anatafuta robo finali. Upige na kelele wa nini? La tatu umempiga goli 5. Upige kelele na mtu kama huyo sio kana chizi. Wote pia kupiga na mtu kama sio kana chizi. Anakimbia. Wote pia kelele na mtu kama sio kana chizi. La kwanza umeongoza ligi kwenye ligi. Mara pili umechukua pointi 3 miguuni mwake yeye. Mwaka jana kakupa pointi 4. Mwaka huu kakupa pointi 3. Umepiga goli 5. Wewe upo robo finali klabu bingwa. Yeye upo mguu mmoja. Alafu mwana Simba pia na kelele. Tunaona mwenyewe wote nyinyi hamna akili.
Lakini kwa kufunga goli 4 akacheza finali ya Mapinduzi.
Tunaangalia sasa hivi babu pia kena mwana Simba na wewe mwenyewe unaona wote hamna akili wewe na mwana Simba. Mwana Simba sasa tukutana naye. Wewe mwambie hai basi ondoka.
Basi wewe aje.
Nawaga kwa elimu.
Nikushukuru sana.
Haya poa.